E bwana, mambo vipi? Hii ni Trendy TV na leo Trendy TV imekunyooshea mguu mpaka kwa Kinata MC. Tuko na Kinata MC hapa, tutaenda naye kupiga naye story mbili tatu, atatuelezea issues za maisha yake pia kimziki mziki. Kinata MC, mambo vipi?
Kama kawa inakuaje?
Fresh, uko poa?
I'm good.
Mitikasi inaendaje?
Bwana, namshukuru Allah, mitikasi inakwenda kwa uwezo wake.
Okay. KinataMc, kama tunavyoelewa, we ni mzee wa kupiga broken Kiingereza. Tupe kidogo.
Bro, no, this is not broken Kiingereza. This is Singlish. You know, the more different between Singeli and the Singlish. Kwa ukimzungumzia Kinata ni mtu ambaye anaimba Singlish. Singlish like Kiswahili English. Ni mtindo wa kuchanganya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo normally kwamba mimi lazima nikiongea kidogo nichanganye na Kiingereza naction kwenye swali la kuikamilisha ile Singlish.
Okay. Na KinataMc, hebu tupe info kidogo kuhusu mziki wako, ulipotokea, nani alikuleta mjini?
Mi nimetokea kusini Lindi mwa Tanzania, ndo harakati ambazo mziki sanaa yangu kijumla nilikuwa nafanyia kulo, ila baada ya unajua wakati wa Mungu ni wakati sahihi eh? Kwa wakati ukifika, Waswahili tunasema kama kufa tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hata nami wakati wangu uliofika pap Tanzania, East African World, nijue Kinata nane hivyo Mungu kakachanya yake, nikatoka mkoani Lindi kuja huku kwa support ya Kandolo Baba na watu ambao walisupport wote kwa jumuiya, lakini watu tunaizungumzia ni Kandolo Baba Entertainment, the support Kinata Talent kuja Dar es Salaam na kuendelea harakati, ingawa wako wengi ambao wana support Kinata, lakini kuna wale ambao, yes, like a main character something like
Ndo walioshikilia yani tasnia ya mziki wako. Umesema anaitwa nani?
Kandolo Baba.
Kandolo. Ha. Sasa Kandolo ndo anasimamia mziki wako mpaka sasa hivi uko hapa, ni kama management ama ni watu tu ambao wanakusaidia kupush mziki wako?
Yeah, especially not kama ni management ambayo yeye ndo ananisimamia wakiwemo na watu wengine ambao wako nao kwa ushauri na kuendelea kunipa support, lakini under control ni Kandolo Baba. Kwa hiyo Kandolo Baba ndo kuna watu wengi mle unawakuta ambao wanaendelea kusupport Kinata, wanaendelea kufanya vizuri na kuwa mkubwa.
Na kwenye mziki wako kuna msanii yoyote mkubwa wa hapa Tanzania ambaye ashiki kusupport?
Mi nashukuru Mungu, wasanii wote wananisupport, wote wananisupport, hamna ambaye msanii anisupport. Inategemea anahitaji support ya aina gani. Unajua kama nataka ushauri na ni support, mtu ananipa advice kwamba bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na support nyingine.
Okay, na kwenye East Afro Carnival ya Harmonize, I hope ulikuwepo.
Yeah, of course.
Na ile connection mpaka wewe kuingia kwenye East Afro Carnival ilikuwaje?
Yeah, first of all ukizungumzia Konde Gang Music Worldwide, that's my family, ni familia yangu unajua. Kwa Kiswahili kwamba si watu wa kunipinga, maana hata wao ni watu ambao kwa na shida yoyote unahitaji advice and other things in your life, ni watu wao kuwaambia, wananisave katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo katika East Carnival mimi ni familia wa Konde. Kwa hiyo ni simple lifestyle way kuwa pale. Ukiangalia ni mfanya biashara ambaye nilishafanya biashara na Ibla kutokea Konde Gang, lakini different more ni mwana kusini like Konde. So sasa family ambao tunafanya biashara ya mzunguko wa mziki. Kwa hiyo kwa katika East Carnival ni mmoja wa wasanii ambao kwanza nilialikwa na mimi namshukuru Mungu kwa heshima kupitia management yangu. Hivyo suppose unajua ile.
Na ilikuwaje mpaka wewe kufikia ukafanya collaboration na Ibra?
Yeah, of course mimi niseme kama anavyosemaga wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unajua Mungu akitaka kupa barua haiandiki wala message kwamba kiti kiti Mungu amekupa, hapana. Mambo tu anakwenda mutakabbar. Kwa hiyo kufanya collab na Ibra ilikuwa ni way wakati ushafika. Kwamba mimi kwa sababu huwezi amini mimi kwamba nimekuja kutoka kwetu Lindi kufika Dar, ndio siku hiyo ambayo mimi niliingia hadi studio na ndio siku ambayo tulifanya ile Don't Let Me Go official. Yeah.
Okay, Konde Gang ni brand kubwa na hujawahi kufikiria labda kujiunga labda na Konde Gang au hujawahi kupata labda ushawishi kujiunga labda maybe na WCB au Konde Gang?
Yeah, ujue mimi ni msanii of course, sisemi kwamba labda sihitaji kujiunga Konde Gang au sihitaji kujiunga WCB and nyingine. Mimi nao ni solo artist, lakini mimi napenda nisimame hivi kwa sababu mwenyewe nahitaji nijikuze na niwe na branch. I want to be a biggest people, you're the biggest man, yani kwamba mtu fulani ambaye ile ni different person hatari.
Okay, KinataMc, huyo ndo KinataMc bana. Eti Kinata, huoni kwenye mziki wako Sijawahi kukusikia sana ukiongelea mambo ya Wasafi. Umebase sana Konde Boy, na unadhani labda wewe kuto kubase labda Konde Boy ndo inakufanya labda usiwe na ukaribu na Wasafi?
Mi ujue tatizo watu walichonikosea kwa mfano, yani, for example you umeniuliza kuhusu Konde Gang. Sasa nisikujibu. Kwa hiyo ukiniuliza Wasafi nitakujibu the way niko neighbor ama ninavyofahamu kuhusu Wasafi. Ukiniuliza like Konde Gang basi nitakujibu kuhusu Konde Gang. Kwa hiyo mimi hamna ambayo sizungumzia hata kwa King, unajua Kings the way, yani hamna ambako sizungumzie, lakini inategemea kwamba umeniuliza swali la aina gani kwa wakati gani. Lakini Konde Gang nitaizungumzia in deep kwa sababu nimefanya nao kazi kibiashara, unajua. Kwa hiyo kama nimefanya nao kazi kibiashara, na maana kwa namna moja ama nyingine mimi wamenipa support from one place to another place. Unajua kufanya nani collab na Ibra ni msanii mkubwa, kwa amenipa biggest. Kwa nimetoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa hiyo nawazungumzia kama ni sehemu yangu ya shukurani, unajua. Yes, of course.
Na haujawahi kufikiria labda au kutamani kufanya collaboration na msanii yoyote wa Wasafi?
Ujue sisemi kwamba tumeshafanya au tunajua kufanya, kazi zipo. Na usikute katika kazi ambazo nimefanya kuna ambazo nimefanya na wasanii wa Wasafi. Ya, ingawa siwezi kumention, unajua mimi kuhadisia kitu ambacho kinakuja siwezi. Kwa kusema tena nianze kusema bwana nimefanya kazi labda na Mbosore au nani Lava Lava, that's no good. Au Zuchu, unajua, ila kwamba mimi niwaambie tu kwamba ni msanii ambaye ni solo artist ambaye nahangaikia riziki yangu. Kwa hiyo mimi nafanya collab na msanii yoyote kutoka upande wowote, kwa sababu mimi niko hapa kufanya mziki na kutetea tumbo langu, unajua hatari.
Okay. Kwa hiyo wewe kwenye mziki wako labda hujawahi kutegemea kufanya ngoma tofauti labda na Singeli?
Yeah, inawezekana nikafanya different songs kwa sababu mimi nimetokea kwenye, nilikuwa naimba nyimbo fulani kama Bongo Flava fulani. Yaani mwenyewe ukini search kwenye file yangu na ngoma ambazo za mapenzi zamani nilikuwa naimba. Kwa hiyo nilivyokuja hii trick ya singeli, watu unajua nasi tunajiongeza, tukaangalia tu upepo, unajua unavuma wapi, upepo unakuja unavumia wapi. Sababu kuimba watu wanaimba wewe Bongo Flava hiyo. Singeli hiyo kuna watu wanaimba lakini ile tunajua kwa tukajiongeza, singeli vipi? Mungu akasema okay singeli, ikapigwa tiki ya blue pale. Ngande watu twenzetu. Ndio.
Okay. Okay, KinataMc, tupe info kidogo kuhusu shule, uliishia kidato cha ngapi?
Ya bwana, mimi ni kijana ambaye nimefanikiwa kumaliza elimu ya kidato cha 4. Baada ya kumaliza kidato cha 4 nikaenda VETA nikasoma commerce and computer, nikitaka kuwa ni accountant fulani, mambo ya economizer nini. Wewe baada kupiga piga kwa nikapiga stage 1 kwenda 2 nilipass, 2 kwenda 3 kuna masomo nikafeli. Kwa kipindi hiko ambacho nasoma ndio kipindi ambacho shetani wa mziki katika jina la Yesu ananisukuma kupenda mziki. Kwa hata nilikuja ku fall down ile kulisiti yale masomo kwa sababu ya kupenda mziki. Kwa hiyo mziki sometime nyingine naweza nikaulaumu umeniharibia hata siku ya subject, lakini huwezi jua mtu Mungu anakunyima kushoto unakata kulia. Yaani kushoto kulia.
Nakubali. Sasa KinataMc, bana, mimi nilikuwa nina swali moja la kizushi. Nyie wasanii ambao mmekuja sasa hivi kwenye game, mnakuwa sana na mambo ya mahusiano, yani watu watoto sana, watoto wazuri nini, mnamiliki totos nyingi, leo huyu kesho huyu. Kwa upande wako ili unaliongeleaje? Maana pia na wewe ni kati ya list ya watu watotos.
DJ wangu na mambo yake. Unajua mimi na actually unajua mimi nashukuru Mungu. Kwanza mimi ni msanii fulani ambaye tayari nishaingia kwenye mahusiano zamani, yani nilishaoa. Kwa hiyo na ukizungumzia swala la totozi kwa mwanaume yeyote, tuongee sasa kibinadamu, achilia mbali ndoa yangu. Kwa mwanaume yeyote lijali ambaye amekamilika, ujue kwa swala la kimbila mbango, yani ukizungumzia wanawake, wasanii wengi wanakuwa mtihani. Unajua kama mwanaume kweli ile una think kupenda wanawake, hiyo ni moja ya sifa ya wanaume wengi kupenda wanawake. Ile tunatakiwa tu kubalance, yani kama unavyo balance shobo. Mimi niseme tu kwa upande wangu, mimi ni kijana ambaye yani sio sana, yani ukinichukulia sura yangu changamka changamka, hapana, mimi sio mtu sana wanawake, yani sio sana kabisa yani.
Ila sasa inavyosemekana wale wanavyosema mtaani kuwa yani watoto watotos, yani akitoka huyu anaingia huyu, mpunga upo.
Unataka naogopa kuna msanii wenzetu anapendaga sana, sisi nikamtaja nikagombana.
Mtaje, mtaje.
Hatari. Bwana hilo tuliache, ila kwa upande wangu mimi hapana, si mtu wa toto zake ya Mungu. Yani niko normal person, yani mtu fulani ambaye yani niko Najua ninachofanya. Kwa hiyo sometimes wanawake naona kawaida tu. Ingawa ndo hivyo, siwezi kujicontrol sana, si binadamu bwana. Sometimes shetani ananishinda, ila najitahidi kujicontrol ile kubalance.
Nakubali Kinata MC. Bwana Kinata MC, mwaka jana mlikuwa na Singeli Festival ambayo ilikuwa chini ya TBC2. Na mwaka huu mna mpango wa kuendelea na Singeli Festival ama vipi? Au mmecrash?
Ya, kuna event na matukio makubwa yanakuja ambayo yanaandaliwa na watu hivyo kwa ajili ya kuipa support na kupush muziki wa Singeli usonge. Kwa hiyo ile haiwezi kuisha kwa sababu ndo kwanza imeanza na lengo ile ni kupush. Unajua muziki wa Singeli tuzidi kuupush, tunaupigania ili na sisi halau tutengeze thamani. Unajua kitu kikubwa ambacho tunakosa kwenye muziki wa Singeli ile thamani. Unajua wasanii tunapeleka maiti. Kwa sababu hivi ukizungumza Don't Let Me Go, unajua ukienda Ulaya watu wanaimba kama sahara. Wapi sijui South Africa, wapi mtu Don't Let Me Go, anaimba Don't Let Me Go. Lakini sio shida sasa mtu kuimba Don't Let Me Go. Je, mtu aliyotoa Don't Let Me Go ana thamani? Na inabidi nyimbo na mwenyewe tu thamani yetu tunafanana unajua. Yes, of course. Kwa kuipa thamani. Kwa vitu ambavyo vinaipa thamani muziki haviwezi kufa. Niseme tu kuna matukio mengi yanakuja ingawa sijapewa fursa ya kuzungumzia. Maana kuna watu maalum ambao wao wako kwa ajili ya kuzungumzia hizo habari. Ila mimi kwa ninapojua mimi kwamba niseme event ziko nyingi zinakuja, different event, when it come this day. Hatari.
Okay, bana Kinata, hauna mpango wowote au kwenye mipango yako kuna mipango yoyote ya kufanya collab na mwanamuziki wa Afrika Mashariki, maybe wa nje,
Ya, mipango ipo. Mipango ipo kama tuliweza kufanya remix Don't Let Me Go na Azawi East Africa kutoka wanadada kutoka Uganda. Nafikiri hatuwezi kufail tena ama kufail down kupush. Unajua kazi ukiangalia mimi ndo msanii wa kwanza ambaye natumia lugha ya Kiingereza.
lugha ya kipekee yako?
Ya pekee, say, nini private language. Umeona? Kwa hiyo niseme ni rahisi sana kwangu mimi kutengeneza collab na wasanii ambao wako nje nchi kutokana na mimi natumia kitambulisho cha taifa ni lugha Kiingereza. Kwa hiyo bado tunapush Singeli and international. Mimi niseme tu collab zinakuja. Sipendi tu kuhadisia. Sikuto tayari tumeshafanya na msanii ambaye siwezi kumention in this time cause muda wake not yet. Hatari sana.
Tayari. Nakubali. Sasa mimi nilikuwa nina swali moja la kizushi kuhusu mziki wetu huu wa Bongo tofauti na Singeli. Nadhani ulisikia kauli ya Diamond Platnumz kusema kuwa anajitoa kwenye tuzo za Tanzania. Wewe pia ni kati ya wasanii na wewe ni msanii ambaye unachipukia. Na unaliongeleaje hili? Unahisi Diamond Platnumz yuko sawa?
Ya, ujue kuna vitu vingine vinakujaga twice. Kwa hiyo kama hilo Diamond inakuja twice. Kwa alivyozungumza kwa msanii kama msanii ukisikiliza hivi kwa wewe akili yako kwa mara kwanza lazima useme kwamba da katukosoa wasanii, labda akaleta dharau kutokana na alipo, unajua nafasi aliyokuwepo. Lakini ukizungumzia upande wa pili, yeye kazungumzia yeye kama yeye, sometimes yeye anavyojiona ukubwa wake na alipo. Sasa huwezi mtu ukambisha au ukampinga mawazo yake. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa, lakini huoni kama atakuwa labda anawaharibu kifikra labda wale wasanii ambao wanaanza kuja kwenye game wanasema sasa Diamond ni mkubwa lakini yeye hataki tuzo za Tanzania.
Ya, ujue mziki wetu wa Bongo tumeshazoea kitu kimoja. Si ni watu wa trend music. Music trend. Unajua? Kwa hiyo tumeujenga mfumo. Kwa hata yeye sikazi kusema hivyo, ala lengo lake ndo kama hivyo. Kuna wasanii wamelipokea vibaya, wananungunika. Huo ukiangalia inside ni mwendo. Kwa hiyo kila kitu tunachofanya Tanzania ni mwendo. Kwa the usual kama yeye nani Chibu bingwa akaamua kusema hivyo, unajua mimi binafsi yangu ndio msanii, lakini mimi haijanigusa na wala haijanipeni kwa sababu ni flash word, si mtu unaongea kitu ambacho una feel. Hata mimi naweza nikakaa nikasema wasanii wa Singeli, akina Makabila, akina Manifongo, akina Meja Kunta, akina nani, mimi ndo baba yao na wanaambii chochote. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni kauli naongea mimi. Na ndio maana hata ukisema watu wanaojiita wafalme kwenye muziki, sio kwamba watu walikaa labda kwamba alikaa pale Ibradadi, labda DJ Mnyomo, Manamsati, bwana tunamchagua labda Kinata ndo king. Hapana. Hamna aliye choose one correct king. Ni mtu tu unaamua kusema kwamba mimi ni king ama mimi hivyo. Kwa hiyo kama bingwa Mondi amesema hivyo, yes, amesema yeye kwa namna yeye ambavyo amejichukulia alivyo na ukubwa wake. Kwa hiyo mimi nasema tu ya shout out.
Okay. Kwenye mziki wa Singeli bwana kuna sijui nikiseme ni figisu, sijui niseme ni nini. Mambo ushirikina yanahusika sana. Alafu nyie mnapigana sana vita, ni kwa nini?
Ukizungumzia shiriki sio kwenye muziki tu. Unajua hata nyinyi presenter mnarogana, unajua mwenyewe behind the camera.
Amna, ujue nini? Kama tukimwongelea Manifongo na nani Dulla Makabila. Unajua wale pale wanapigana sana vita.
Na vita yao ukimuuliza Dulla Makabila unapiga tunguli, anakuambia tunguli lazima lihusike kwenye mziki. Wewe unaliongeleaje?
Yeah. Na Makabila mzee lazima akwambie kweli tunguli nahusika. Unajua kila kitu imani. Uchawi imani, kwa sio Waislamu uchawi umezungumziwa hadi kwenye Qur'ani, kwa kila kitu, na wengine wanasema jisaidie usaidiwe. Kwa namna unavyoamini wewe uchawi, namna unavyotumia wewe uchawi. Unaweza wengine wanaenda kwenye uchawi, Mungu Baba bwana mimi naloga unisaidie mziki wangu ufike mbali. Wengine naloga bwana, yule umeona yule anajitahidi anatangaza tangaza, mimi ananikera yule. Yaani bwana Mungu yule asifike kokote. Kwa uchawi upo kwa namna unavyoutumia. Kuna wengine wanaotumia vizuri, wengine wanaotumia vibaya. Yes, of course. Kwa hiyo ukakataa uchawi, uchawi upo. Wewe uamini kwamba uchawi upo?
Wewe unaamini?
Nimeanza kukuuliza wewe, niambie wewe unaamini kwamba uchawi upo?
Sijajua, labda swali nilirudishe tena kwako, ushi kupiga tunguli?
Mimi? Mimi mtu wa nani, mimi ni Muislamu, kwa mtu wa dua dua hivi, kwa masuala ya tunguli hapana. Uchawi wangu naamini katika dua.
Kinata. Mbona niishi kusikia sikia ushi kupiga piga tunguli baba?
Bwana mimi uchawi wangu ni dua tu basi. Uchawi wangu dua.
Ukweli?
Really?
Mbona macho yako yananionyesha kabisa yani wewe mtu wa tunguli tunguli nini?
Hapana, unajua mimi mtu mmoja ambaye hata mimi Ibra Daddy ananifahamu vizuri. Msanii wewe, mimi na dua hapo. Nikitaka kutoka habari zangu basi lazima nichukue hata udi wangu nichome nile dua yangu hapo. Ndio naamini katika nao ni uchawi, lakini kuna namna ambavyo unavyoutumia.
Bana Kinata, inasikika kwamba umeshavuta jiko bana.
Muda sana.
Umetoka naye?
Yeah, nimetoka naye kwetu muda sana. Ya mwaka wa 7 of course tangu nioe. Mimi nimeoa muda ni kabla ya mambo fulani, sikutaka nicheze cheze sana kutokana na maisha ambayo tumeishi, unajua.
KinataMc, kipindi bado kidogo hujajulikana kabisa kwenye mambo ya mziki, ulikuwa unafanya UMC.
Yeah, of course. Yeah, right.
Na kwa nini usinge focus labda na UMC, au UMC ulikuwa haukuingizii chochote?
Na niko natoa hizi hadi this time napozungumza niko katika kuandaa mfumo wa ratiba wa kufanya hizo kazi za kusherehesha za UMC. Kwa hiyo UMC bado uko katika my position, ila nitatoa tu mlolongo lini, saa ngapi nitakuwa nafanya namna gani wa UMC. Yeah.
Bwana huyo ndo alikuwa KinataMc na tumefanya naye interview na umeweza kusikia mambo ambayo ameyaongea. Nadhani utaenjoy. Ili uwe wa kwanza kupata the whole notification ambazo sisi tunaziposti kwenye account yetu ya Trendy TV, make sure unakuwa wa kwanza kusubscribe, bonyeza alama kengele, alafu utapata the whole notification ambazo sisi tunaziposti kwenye account yetu ya Trendy TV, au sio bana? Don't forget to subscribe bana.